Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Amma ba'du, ma'ashara at-tullab wat-talibat. Tunaendelea na daura ya al-lugha al-arabiyya kwa wale wanaoanza katika marhala yake ya kwanza. Hili ni somo la kwanza, somo la al-qiraa wal-kitaba, tukiwa katika darsa ama halaka ya saba. Kitabu tunachosoma ni kile kile, Ta'limu al-qira'ati wal-kitabati lilkibari, almarhalatu al-ula, mafunzo ya kusoma na kuandika kwa wale au kwa watu wazima. Hii ni marhala ya kwanza ya kitabu hichi. Tunaanza moja kwa moja. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ad-darsu as-sabi'u, hii ni darsa ya saba. Kabla kuanza darsa ya saba, tunaangalia katika darsa zilizotangulia. Darsa ya kwanza tulisoma herufi kwa majina yake, herufi za au alfabeti za lugha ya Kiarabu kwa majina yake, na pia namna ya kuandika herufi zile zinapokuwa kivyake kando, zinapokuwa nje ya neno. Katika darsa ya pili tukasoma herufi kwa sauti zake, nao ni zinapoingiliwa na mojawapo wa harakati zile tatu, fatha au kasra au dhamma, zinasomwa vipi, kuzisoma kwa sauti zake. Pia tukaona namna ya kuziandika herufi zile zinapokuwa mwanzo wa neno au katikati ya neno au mwisho wa neno, namna muundo wa herufi zile unavyobadilika kwa ajili au sababu ya kubadilika sehemu yake katika neno lile. Katika darsa ya tatu tukasoma maneno na kuyaandika maneno hayo kwa kutumia au kutekeleza mafunzo yaliyotangulia katika darsa mbili za mwanzo, namna ya neno, maneno ya lugha ya Kiarabu yanavyosoma. Darsa mbili za mwanzo ilikuwa ni herufi tu kando kando, namna ya kuzisoma kwa sauti, kwa majina, herufi kuitambua inapokuwa mwanzo wa neno ni muundo wake, inapokuwa katikati, inapokuwa mwisho. Sasa katika darsa ya tatu tukawa tunasoma maneno. Kwa hivyo tukitekeleza na tukitambua, tukiona herufi hii iko mwanzo, umechukua muundo ule tuliotangulia kuuona, na madamu ina fatha inasoma vipi sauti yake, hii ni nyingine iko na kasra inasoma vipi, ukiunganisha inakuja vipi. Tukaona namna ya kusoma neno inakuwa wepesi baada ya kutambua ya zile kanuni zilizotangulia katika darasa mbili za mwanzo. Tukasoma maneno yale na kuyatambua maana yake. Maneno yote yalikuwa ni vitendo, hayakuwa ni majina, ni vitendo. Katika darsa ya nne tukasoma herufi zinapokuwa na sukun zinasomwaje, sauti yake inatokaje, na zinapokuwa na shadda sauti yake inatokaje. Kwanza tukajua sukun ni nini, na inapoingia katika herufi sauti ya herufi ile inakuwaje. Tukajua shadda ni kitu gani, inapoingia katika herufi sauti ya herufi ile inakuwaje. Katika somo la tano, darasa ya tano, tukasoma maneno yenye sukun. Sasa darasa ya nne ilikuwa ni kuitambua sukun na herufi inapoingia kwenye sukun, sukun inapoingia kwenye herufi inatoka sauti gani, vile vile shadda. Darasa ya tano ikawa ni kusoma maneno yaliyobeba sukun na yaliyobeba shadda, yani tunafanya majaribio, tatbiq, matekelezo, practical, yani tunasoma practically sasa kwenye neno, inapokuwa neno lile liko na herufi yenye sukun au yenye shadda, na kuongezea maneno yale yakawa yako na al. Tukaona hukumu ya al inavyosoma, wakati gani lam ile yake inakuwa inadhihiri katika kusoma ikiwa na sakna, wakati gani inakuwa silent. Naam, na maneno haya katika somo hili la tano yalikuwa yote ni majina, yote ni majina, na tutakuja kuona mbeleni, kwa sababu al haiingii katika vitendo, inaingia kwenye majina peke yake. Naam, katika darsa ya sita tukazisoma herufi taib, ambao kwamba herufi zile zinajulikana kama hurufu almaddi, herufi za kuvuta, zinafanya kazi ya kuvuta, na tukaziona herufi almaddi ni ngapi na athari yake zinapoingia katika herufi zinaleta athari gani, zinapoingia katika neno Zinaleta athari gani katika herufi iliyo kabla yake kwenye neno lile. Yote hayo maneno tuliyoyasoma katika darasa zote hizo zilizotangulia tulikuwa tukijua maana yake na tukisisitiza kuwa yahifadhiwe na mtu azidishe katika benki ya misamiati yake. Na leo hii sasa katika darasa hii ya saba tunaendelea kuongeza benki yetu ya misamiati. Tutasoma katika ad-darsu sabi, anasema al-af'alu al-mutaqabila. Al-af'alu al-mutaqabila, matendo yaliyo na maana ya mkabala, yani maana yenye kukabiliana, kitu na kinyume chake. Kitendo hichi ni kinyume ya kitendo kile, ndio makusudio hapa. Kwanza kabisa katika maelekezo na guidelines ya somo hili, tuqra'u al-kalimatu marratin kathira ma'a istidhari maaniha. Maneno haya anapaswa mwanafunzi kuyakariri na kuyasoma sana, pamoja na kufahamu maana yake na kuyapitisha maana yake katika moyo wake pindi anapoyakariri na kuyasoma. Jambo la pili ni kuwa anasema tuktabu kullu kalima ala satrin, kila neno linaandikwa katika mstari mpaka neno lile liujaze mstari ule, ili upate mazoezi ya kuandika na namna ya kuandika neno lile. Jambo la tatu, yaqumu at-talibu bitatbiqi al-fi'li waqta al-qira'ati qadra al-imkan. Unapolisoma lile neno ambalo kwamba ni tendo, katika darasa hii yote tumesema ni matendo, tekeleza lile tendo ikiwa inawezekana kutekeleza, ikiwa inawezekana kulitekeleza tendo lile. Maana kuna matendo mengine unaweza kuyatekeleza na kuna matendo mengine ni mafhumi tu, maana hayana, yani hayana harakati ya kimwili, pengine kutekeleza inakuwa ngumu, lakini kuna yale yenye harakati za kimwili unafanya vile tendo lile linavyoagiza. Kama mfano mstari wa kwanza tutaanza kusoma. Tutasoma neno nibainishe na maana yake. Neno la kwanza qama. Qama, hapa utaona tunatekeleza yale zile kanuni zilizotangulia zote. Kama hapa kuna harfu al-madd ambayo kwamba ni alif ambaye harufi yake ya kabla yake ina fatha, kwa hivyo qa ikavutwa qama, tukatendea kazi qama, maana yake amesimama. Neno la kinyume lenye maana yenye kukabiliana na neno hili ni jalasa. Jalasa, jalasa, amekaa. Taib, sasa hapo unaposoma qama, kama umekaa simama. Qama alafu kuna simama. Jalasa, rudi ukae. Yani unajaribu kuyatekeleza, itakuwa na yani athari zaidi katika kuyakumbuka maneno haya insha Allah. Naam, mpaka mwisho. Taib, tunaenda katika neno lingine dhahaba. Dhahaba, ameenda. Rajaa, amerudi. Rajaa, amerudi. Qaraa, amesoma. Qaraa, amesoma. Hapa imesahaulika kuweka fatha juu ya hamza, utaiweka kwenye kitabu chako. Kataba, kataba, ameandika. Kabura, kimekuwa kikubwa, yani kitu kimekuwa kikubwa. Kabura. Saghura, imekuwa ndogo. Saghura. Rakaa, rakaa, amerukuu. Sajada, sajada, amesujudu. Saada, saada, amepanda. Nazala, nazala, ameshuka. Qadira, qadira, ameweza. Ajaza, ajaza, ameshindwa, yani kutokuwa na uwezo. Qaruba, qaruba, imekurubia. Bauda, bauda, imekuwa mbali. Jamaa, jamaa, amekusanya. Farraqa, farraqa, amefarakanisha. Hapa unaona tumetekeleza ile darsa ya shadda. Ra ina shadda na fatha, ra inashikwa, kwa hivyo farraqa, farraqa, amefarakanisha au kuepusha baina ya vitu. Alima, alima, amejua. Jahila, Jahila, amekosa kujua, nimekuwa mjinga. A'ta, a'ta, amepeana. Hapa tumetekeleza kanuni mbili katika darasa zilizotangulia. Kwanza tumeona herufi yenye sukun ambayo kwamba ni ain inakuwa a, inatoka kama ukiunganisha ya kwanza na ya pili inakuja a a, kwa sababu ina fatha, na hapa imekosea, imesahaulika kuandika fatha, utajiwekea katika kitabu. Kwa hivyo tumeona neno herufi yenye sukun na tumeisoma. Alafu vile vile kuna harfu almaddi tumeona hapa, kwa kuwa alif inapokuwa inakuwa ima inaandikwa ikiwa imesimama au inaandikwa ikiwa kama sura ya ya, lakini chini haina vitone, ndio hii hapa, na herufi ya kabla yake ina fatha. Kwa hivyo imepatikana alif, herufi ya kabla yake ina fatha, ni herufi harfu almaddi imeivuta hii ni herufi ikawa ta. A'ta, a'ta, amepeana. Akhadha, amechukua. Akhadha, amechukua. Fariha, fariha, amefurahi. Hazina, hazina, amehuzunika. Saida, saida, amekuwa mwema. Shaqiya, shaqiya, amekuwa muovu. Asarra, asarra, tumeona herufi yenye shadda ni ra, ra. Asarra, ameficha, amefanya kitu kwa kuficha, kwa siri. Asarra. Jahara, jahara, amejihirisha, amefanya kitu dhahiri. Ahda, ahda, chunguza hapa, ha ina sukun na da imevutwa kwa sababu ina fatha na baada yake kuna alif ya kuvuta. Ahda, ametoa zawadi au ameongoza. Inatumika kwa yote mawili, lakini hapa tumeichukua kwa maana ya kuongoza, kuongoza kitu na kuikielekeza njia ya sawa. Ahda. Kinyume chake adalla, adalla, amepoteza. Naenda katika kurasa mwingine. Nama, nama, amelala. Istaiqadha, istaiqadha, ameamka. Na hapa unaona hii ni alif, haijawekwa kitu juu wala chini, wala haijawekwa hamza juu yake wala chini yake. Kwa nini? Utakuja kuona mbeleni katika level ya pili ya lugha al-Arabia, lakini tu hapa ili usichanganyikiwe, herufi hii ni kwa sababu inakuwa silent wakati wa kuunganisha maneno. Inapokuwa hili neno kuna neno kabla yake, unasoma liko kwenye sentensi, inakuwa silent. Sawa? Kwa hivyo hapa imetumika kwa sababu tumeanza kulisoma hili neno bila ya kuwa na neno kabla yake. Istaiqadha. Na kwa kuwa herufi ya sin iko na sukun, hatuwezi kuanza nayo, lazima tujisaidie na herufi nyingine ili iweze kusikika. Ndio utaona katika ile darsa tuliyosoma ya sukun niliweka herufi ili ya kujisaidia kuisikia ile herufi ya baada yake yenye sukun. Na hapa pia imetumika ili kusaidia hii isikike. Ndio unaanza ukiisoma neno peke yake unasema is, unaisikia hii ni ina kasra, istaiqadha. Taib, lakini unapokuwa kwenye matumizi hutaisikia hii, itapotea. Itapotea kabisa, itabakia sin. Kwa sababu gani? Kwa sababu kuna neno kabla na herufi ziko kabla yake, hatuna haja ya usaidizi wa herufi nyingine kuongezwa. Lakini hapa kwa kuwa ni neno hili, neno ni peke yake, hakuna neno kabla yake wala herufi nyingine, hatuwezi kuanza na sukun, tukaweka hini ya kujisaidia. Tayib, tutakuja kuiona jina lake na kanuni zinazoihusu herufi kama hini. Lakini hapa tu unajua tutasoma hivi: istaiqadha, istaiqadha, ameamka. Bana, bana, amejenga. Nun imevutwa kwa sababu baada yake kuna alif ya maddi, nayo yenyewe ina fatha, ni nun. Bana, amejenga. Hadama, hadama, amevunja. Rafaa, rafaa, amenyanyua. Wadaa, wadaa, ameweka kitu chini, amekiteremsha. Fataha, fataha, amefungua. Aghlaqa, aghlaqa, amefunga. Jaa, jaa, amekuwa na njaa. Shabia, shabia, ameshiba.
Malaa, malaa, amejaza. Afragha, afragha, yani amefanya chombo kuwa kitupu, yani ametoa kila kitu kilichomo ndani, kinyume ya kujaza. Ishtara, ishtara, hapa ni kama maelezo niliyoeleza hapa, na hii ni ra imevutwa kwa sababu baada yake kuna alif na ra yenyewe ina fatha na alif ya sukuni kwa baada yake. Ishtara, amenunua. Baa, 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 ameuza. Raghaba, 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 amependekezesha jambo au yani amempendekezesha mtu kitu. Rahaba, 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 ameogopesha, amemwogopesha mtu na kitu. Ataa, ataa, ametii. Asa, asa, ameasi. Amana, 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 ameamini. Kafara, kafara, amekufuru. Radiya, radiya, ameridhia. Ghadiba, ghadiba, ameghadhibika au amekasirika. Dhahika, dhahika, amecheka. Baka, baka, amelia. Na hapa kuna watu wengine kidogo katika wanafunzi ni kama usikizi wao unakuwa mzito, sijui hawasikii vizuri, lakini kuna baadhi wamesema wanasikia kama mimi hii dad naisema kama ta, naitamka kama ta, lakini hili ni tatizo katika usikizi wao. Lakini lau utasikiliza vizuri utasikia dad inavyotamkwa. Na hapa nimesema ikiwa ni dad, nimesema dhahika, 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 lakini ingelikuwa ni ta tungesema ta, tahika. Tofauti kubwa sana baina ya herufi hizi mbili. Lakini utapata wanafunzi hawa pia katika kusoma kwao hawafafanui baina dhad na ta, ndio maana wanapata utata mpaka kwenye kusikiliza. Na mimi nieleza njia mzuri ya kumsaidia mtu: sikiliza audio yako, linganisha na hii ni video. Sikiliza kila neno, pause kwenye video, sikiliza wewe, jaribu kulinganisha. Naam. Dhahika, amecheka. Baka, amelia. Ghaba, ghaba, ameghibu, yani ameenda ughaibuni, ameondoka, hayupo. Hadara, hadara, amehudhuria. Taiba, afwan, taiba, amechoka. Istaraha, istaraha, amepumzika. Hii ni hapa mazungumzo yake ni kama yale tuliyoelezea hapa. Zaraa, zaraa, amelima. Hasada, hasada, amevuna. Naam, kufikia hapo tumemaliza haya majedwali ambayo kwamba ndani kuna maneno yenye maana ya kukabiliana au nafaa ya kariri sana, ujue namna ya kuyasoma, na ukisoma jaribu kukumbuka zile kanuni katika darasa zilizotangulia tuliyosoma kuhusiana na herufi zinavyosomwa kwa sauti, ikiwa na fatha, ikiwa na kasra, ikiwa na dhamma, herufi inaposoma ikiwa na sukun, herufi inaposoma ikiwa na shadda, herufi inaposomwa ikiwa ina fatha na baada yake kuna alif ya mad, au ina kasra baada yake kuna ya ya mad, au ina dhamma baada yake kuna wao ya mad. Taib, hizi kanuni zote nazitilia maanani katika kusoma na yahifadhiwe haya maneno maana yake, ili kujaza benki yako ya misamiati, ndio una uwezo kesho wa kuzungumza. Naam, tamrinat ni kama kawaida tunavyofanya, na tutatuma kama vile tulivyoeleza katika darasa zilizotangulia. Tamma ad-darsu as-sabi' bi'auni llahi wa lahu alhamdu wal minna, bi'auni llahi wa lahu alhamdu wal minna. Imetimia darasa ya saba hii kwa usaidizi wa Allah na sifa zote njema ni zake, na yeye ndio alituneemesha kukamilisha. Wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.